Vyombo vilio katika nyumba ya Mungu. Maandiko inasema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Baba, ninakushukuru tena na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma mchana wa leo. Naomba tunapoenda na kutafakari pamoja, Bwana akanene nasi, kanene na maisha yetu. Asante, uinuliwe na utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Ukisoma maandiko haya na pia Bwana akikuwezesha kusoma kifungu chote cha Second Timothy, utaona mambo mengi ambao Mungu aliweza kumwongoza Paulo akamwandikia huyo kijana mtumishi wa Mungu, akimshawishi mambo muhimu, na akamweleza. Ukisoma pale mwanzo mstari wa kwanza na wa pili, alizungumza juu ya yale mambo ambayo Paulo mwenyewe amekuwa akitenda akionekana, akitenda akionekana mbele za watu. Akamwambia hayo ambao umeona nikiyafanya, nikiyasema, pia wahimize wengine, wafundishe wengine waweze kuyafanya. Na ukisonga chini mstari wa 15 tunamwona akimweleza ya kwamba hakujifundishe neno, asome, aelewe, ili asiweze kuaibika, awe ni mtu ambaye anagawa neno la Mungu kwa njia inayofaa. Na akamwambia katika nyumba kubwa, katika nyumba kubwa. Sasa amegeuka, ameingia kanisani na ameanza kuzungumza na mafumbo yale ambayo Yesu Kristo alikuwa anatumia mifano. Akaanza kuzungumza kwa mifano, akamwambia katika nyumba kubwa, katika nyumba kubwa, katika nyumba kubwa. Katika nyumba kubwa, sio nyumba ndogo. Katika nyumba kubwa kuna vyombo vingi, kuna vyombo vingi vimo ndani hapo katika hiyo nyumba kubwa, na vyombo ambavyo viko ndani ni vyombo vya aina mbalimbali, na ni vyombo ambavyo vimetengenezwa na kwa njia tofauti tofauti kwa ajili ya ile kazi ambao zinafanya. Akasema kuna vyombo vya dhahabu hapo katika nyumba kubwa, kuna vyombo vya dhahabu na pia kuna vyombo vya fedha, kuna vyombo vya fedha na pia kuna vyombo vya mti, vyombo vya mti, na kuna vyombo vya udongo. Vyombo vya udongo viko ndani ya hiyo nyumba. Vyombo ambavyo viko ndani ya hiyo nyumba ni vyombo ambavyo vya dhahabu, ni vyombo ambavyo ni za fedha, vyombo vya mti na vyombo vya udongo. Na akasema vingine viko na heshima na vingine havina heshima. Vingine viko na heshima na vingine havina heshima. Na ninaamini ya kwamba vyombo vya udongo na vyombo vya mti ambavyo alikuwa anazungumzia vinaweza kuwa havina heshima kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu havipewi ulinzi mwingi kama chombo cha dhahabu, havipewi kazi kubwa pengine kama chombo cha fedha.
Utakubaliana na mimi, nikija kwako, kitu ya kwanza ambao unaweza kufanya ni kunipatia kiti ambao. Kija kule kwangu utakuta hata zingine ziko huko nje zinanyeshewa na mvua. Vyombo vya mti viko hapo nje. Kitu kiingia tu mahali ambapo unaweza kuketi ukituliza ama ukingoja yale mengine, na viko kila mahali. Kwa kila boma utakuta form tu iko tu hapo nje, iko hapo nje inaketiwa. Hata unaweza kukuta dogi amelala juu, ukakuta paka amelala hapo juu, kwa sababu ya kwamba heshima yake iko kiwango fulani. Kuna vingine vya udongo haviko vingi sana, lakini unaweza kukuta chombo cha udongo hapo hapo nje kimewekwa tu, kimechomwa na kiko na ile rangi nyeusi, yaani kimepika na kikatupwa tu hapo nje, kikae hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakina ile heshima nyingi ambao chombo cha dhahabu kinapewa, ambao chombo cha fedha kinapewa, havina hiyo heshima. Lakini akasema hivi, akasema hizi vyombo vyote vikijitakasa. Alikuwa anamueleza vile mtu ambaye mtu wa Mungu. Kusoma hapo 19 na mstari wa 19 na 18, anazungumza, anasema mtu wa Mungu anastahili kuishi maisha fulani. Akiwa ataishi kando na hayo maisha, basi atakuwa hana faida sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajajitakasa. Na akasema katika vyombo vyote, kiwe ni cha dhahabu, kiwe ni cha fedha, kiwe ni cha udongo, kiwe ni cha mti, kikijitakasa kinakuwa ni cha faida kwa mwenye vyombo. Na alikuwa anaeleza juu ya kanisa, sio habari na vyombo vilio katika nyumba zetu. Alikuwa anaeleza juu ya kanisa, zile vyombo ambavyo viko ndani. Kumbuka alianza na kumweleza zile vitu ambavyo umeona nikitenda, hapo mstari wa pili wa kifungu hicho cha pili, vile vitu umekuwa ukiona nikisema mbele ya watu, zikabidhi watu wale ambao wanaweza kuzipokea na kufundisha wengine. Kwa hivyo alikuwa anamaanisha katika nyumba ya Mungu kuna watu pia tofauti tofauti. Wengine ni watu ambao ni wa heshima kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile ambacho kimefanyika katika maisha yao, kile ambacho wanafanya katika maisha yao. Na kuna wengine ambao heshima yao ni kidogo kulingana na kile ambacho wanafanya katika nyumba ya Mungu. Lakini sote ni vyombo, sote ni kazi ya mikono ya Mungu, vyote tumeokolewa, sote tunaenda mbinguni, sote tuko katika nyumba, lakini hatuko katika kiwango kimoja. Na kile ambacho kinatofautisha ni mambo mawili ambayo ni muhimu sana kuyaelewa. Jambo la kwanza, ile ambayo itakutofautisha wewe na mimi ama wewe na mwingine aliye katika nyumba ya Mungu, ni ile kazi ambayo unaofanya, ile kazi ambayo unaofanya. Kisu akiwekwi mezani, kisu katika nyumba akiwekwi mezani, panga haiwekwi mezani, inawekwa store. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ya kukata, ni ya kukata. Lakini vitu utavikuta kila mahali, na kulingana na vile ambavyo kinawekwa inaonyesha ile heshima yake. Saa ya dhahabu haiwekwi mezani, haiwekwi mahali popote. Pete ya dhahabu haiwekwi kila mahali, lakini unaweza kukuta kapete kingine hapo kako na kutu kamewekwa, hata kameanguka tu hapo, na watu hawashughuliki na kukaokota. Kwa sababu gani? Kwa sababu chombo cha dhahabu, kwa sababu ile kazi na kinaofanya na ile heshima kinapewa, kinawekwa mbali. Kwa hivyo kulingana na ile kazi ambao unaofanya wewe ambaye ni chombo katika nyumba ya Mungu, Kinawezesha wewe mwenyewe kuweza kuwa ni chombo cha heshima, ukawa ni chombo cha dhamana katika nyumba ya Mungu. Haijalishi kama wewe ni wa udongo, haijalishi kama wewe ni wa dhahabu, haijalishi wewe ni wa fedha, haijalishi, bora tu iwe ni chombo ambacho kinafanya kazi, kile ambacho kinafanya kazi, na ile kazi ambacho kinafanya kinaweza kuonyesha ama kuinuliwa kwa kiwango cha kuweza kuwa ni cha heshima. Na jambo la pili, kulingana na maandiko, kile ambacho kimejitakasa, kile ambacho kimejitakasa, kile ambacho kimejitakasa, maandiko inasema tukiwa tumejitakasa na mambo kama haya, yaani kile chombo ambacho kimeacha dhambi, kile chombo ambacho kimejitunza, kile chombo ambacho kinaishi kulingana na makusudi ya Mungu, hicho chombo kinaweza kuwa ni chombo cha heshima zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu imejitakasa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo Paulo aliweza kuandikia Timotheo, na naamini ya kwamba Timotheo aliposoma haya maandiko aliyaelewa, akayaelewa vizuri kabisa, akaelewa yale ambayo Paulo alikuwa anamwongelesha. Na nataka nikaweze kutaja mambo matano ambao ni muhimu juu ya hizi vyombo ambavyo vimetajwa na vyombo ambavyo vinapatikana katika nyumba ya Mungu. Nataka nitaje mambo matano. Jambo la kwanza ni kwamba ni kwa nini kuwe na vyombo? Ni kwa nini kukuwe na vyombo katika nyumba ya Mungu? Vyombo ni vya nini kuwa katika nyumba ya Mungu? Kwa nini nyumba isiachwe bila vyombo? Kwa nini nyumba isikae bila vyombo? Vyombo vinakuwa katika nyumba ili vikaweze kutumika. Vyombo vinakuwa katika nyumba ili vikaweze kutumika. Wewe na mimi tuko katika nyumba ya Mungu tukaweze kutumika, sio kukaa, sio kukaa. Ukikaa unakuwa wewe ni chombo, lakini ni chombo ambacho hakina faida. Ni lazima ukatumike, ni lazima ukatumike katika nyumba ya Mungu, na kulingana na vile wamejitakasa na kulingana na ile kazi ambayo unaofanya, hiyo nao inasababisha wewe unakuwa ni chombo cha faida zaidi. Lakini kila mmoja wetu ambaye ni chombo cha Mungu amekiweka katika nyumba yake, ni lazima kitumike, ni chombo cha kutumika. Kama hakiwezi kutumika, na kama hakitumiki kinakuwa si chombo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakina faida. Kwa hivyo kila yeyote ambaye anapatikana katika nyumba ya Mungu, awe ni mzee, awe ni kijana, awe ni mtoto, awe ni mama, awe ni msichana, ana faida. Lakini faida yake akiwa amekubali na anatambua kwamba ni chombo, ni wakati ambapo anapotumika. Vyombo ni vya kutumika. Kule kwangu niko na vyombo vingi sana. Mimi ni mtu wa mkono, nafanya mambo mengi ya mkono, na vitu vingine ambavyo niko navyo huko nyumbani, pengine hata mke wangu hajui vina kazi gani, lakini kila chombo ninajua. Kama mafundi hawa, mwanza anatembea na kanino kake ka mfuko, na ndani yake anajua kila kitu. Siku nyingine aliambia aenda tu hapo atachukua msumari, alikuwa na misumari hapo, ajui, anajua yuko hapo, kapata msumari wa injili, japokuwa hiyo istahili kubeba msumari, lakini anajua kila kitu, anajua na anajua hicho ni wa kutumika, ni msumari wa kutumika, anajua kila chombo. Na Mungu wetu alituokoa na akatuweka hapa chini ya jua katika nyumba yake, tuwe ni vyombo ambavyo vinaweza kutumika. Wewe ni chombo ambacho kimeundwa na Bwana, kimetayarishwa na Bwana ili kikaweze kutumika, kikaweze kutumika, kikaweze kutumika. Jambo la pili ambao ni muhimu kuelewa ni kujua na kuelewa, sio kutumika tu vile ambavyo unataka.
Mungu ako na haja na wewe, hiyo usiwahi sahau. Ako na haja na wewe, ako na haja na ile kazi ambao unaweza kufanya kama chombo. Chombo kinakuwa nyumbani, kinahifadhiwa, kinawekwa kwa sababu tunakihitaji. Tunahitaji hicho chombo, tunahitaji hiyo panga hapo nyumbani, hata kama hakuna mti wa kukata, hata kama kitakaa mwaka mzima bila kukata mti, lakini itawekwa hiyo panga. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo panga tunauhitaji, tunahitaji, na tunajua ya kwamba siku moja mti ikiwa utakatwa, tutaulizana ile shoka iko wapi, ile panga iko wapi? Kila chombo kiko katika nyumba ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anakihitaji. Ndiyo sababu amekuweka wewe. Ni chombo ambacho Mungu anakihitaji. Wewe ni chombo na unakuwa wa faida wakati ambapo unatumika. Kwa hivyo hauko tu kwa kutumika vile unajisikia na vile unataka, at your own will. Ni uelewe Mungu amekuweka hapa kwa makusudi, alikutuma hapa. Makanisa ni mengi na mambo ya kufanya ni mengi, lakini wewe ukiwa chombo cha Mungu, alikuweka hapa kwa sababu gani? Kwa sababu anajua anakuhitaji wewe. Unahitajika na Bwana, unahitajika kumtumikia Mungu na Mungu anakuhitaji umtumikie, na usipomtumikia kama chombo mahali amekuweka utumike, basi hapo mahali ambapo unastahili kutumika unakuwa ya kwamba haujaziba pengo, haujatenda makusudi ya Mungu yale ambayo ameweka wewe ukaweze kutumika, na hiyo kitu kinakuwa hakiwezi kufanyika kwa sababu ile panga inastahili kukata, ilikataa kukata, ikaachilia kazi yake, pengine ifanywe na kisu ama ifanywe na mwiko, na iwezekana. Kwa hivyo ni lazima ukaelewe you have a purpose. Mungu anakuhitaji wewe, si bure, wewe sio chombo ambacho hakina faida mbele ya macho ya Mungu. Mungu anakujua na Mungu anakuhitaji wewe mwenyewe utumike, anakuhitaji, anakuhitaji. Si kama ninaeleweka hapo? Unahitajika na Bwana utumike. Wewe ni chombo chake, wewe ni chombo amekuweka hapa katika nyumba yake ama katika ufalme wake utumike, kwa kuwa wewe ni chombo. Uwe ni chombo cha fedha, uwe ni chombo cha dhahabu, uwe ni chombo cha mti, uwe ni chombo cha udongo. Siri ni kwamba unahitajika utumike. Bwana anakuhitaji, Bwana anakuhitaji. Ndio sababu wakati alikuokoa hakukupeleka tu mara moja kule mbinguni, alikuacha hapa ulimwenguni kwa sababu anakuhitaji utumike, utumike hapa ulimwenguni. Hiyo ni jambo muhimu sana ya kuielewa, ya kuelewa. Jambo la tatu ni kuelewa ya kwamba sisi ni vyombo tofauti. Sisi ni vyombo tofauti. Tunaweza kuwa tuko wengi, tunaweza kujiona hapa katika hii nyumba ya Mungu tuko watu 200, watu 500, watu 600, na wewe mwenyewe ukasema ya kwamba sina haja ya kutumika. Hapana, sina haja ya kutumika. Kwa sababu gani? Kwa sababu fulani anaweza kutumika, fulani anaweza kutumika. Mambo haiko namna hiyo. Kila chombo kina kazi yake, kila chombo kimehifadhiwa na Bwana. Kila chombo ambacho kimewekwa katika nyumba ya Mungu kina faida yake, kina kazi yake ya kufanya ambayo ni unique, mwingine hawezi kufanya. Hivi yale unaweza kufanya, pengine hata mchungaji hawezi kufanya. Yale Mungu anataka ufanye, pengine mwingine aliyo hapa hawezi kufanya, kwa sababu ya kwamba anapeana vipawa mbalimbali, anapeana kibali mbalimbali, anapeana uwezo tofauti tofauti katika watu. Unaweza kuwa wewe unaweza kufikia watu ambao siwezi kuwafikia. Unaweza kuwa wewe unaweza kuongea kitu ikaponya nchi, kitu ambacho siwezi kuongea. Na ndio sababu tunastahili kujielewa ya kwamba sisi wenyewe ni muhimu, na kuna mwanya, kuna nafasi ambao haiwezi kujazwa na mwingine ijapokuwa ni wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ijapokuwa tunaonana hivi, Na unaona kama ninaweza kufanya ile yako, mimi naweza kuwa siwezi kuifanya vile Bwana anataka ifanyike. Na ndio sababu wewe unastahili kuelewa ya kwamba wewe ni chombo tofauti. Hauko mimi, hauko Mtiso, hauko Fred, hauko nani. Wewe ni chombo ambacho kiko na distinctive character, kiko na uwezo tofauti. Uimbaji kwa kila kitu ambacho unaweza kufanya ni tofauti sana. Ni tofauti kwa sababu gani? Mungu aliumba vyombo na akaviwezesha mambo mbalimbali. Ndio maandiko anazungumza katika Efesians 4 ya kwamba alipopaa alipeana vipawa, yaani vitu tofauti kwa wanaume, kwa watu, akapeana vitu. Wewe uko na kitu distinctive kabisa, kitu ambacho si cha kila mtu, kitu ambacho si cha kila mtu. Uko na kitu. Imagine kama maandiko inazungumzia juu ya Naamani, Naamani ambaye alikuwa na ukoma, na msichana mdogo, msichana ambaye alikuwa hata hana faida kubwa kwa hiyo boma, kwa sababu alikuwa ni kasichana kaliokuwa mateka na Myahudi wa nchi nyingine. Kakiwa hapo nyumbani, kakazungumza kitu kikabadilisha maisha ya hiyo boma, kikaleta uponyaji wa Naamani ambaye aliyekuwa na ukoma. Akaona, msichana mdogo akaona. Kama mimi ilikuwa ni mimi pengine singeona. Mwanaume kuna mambo mengi haoni, lakini kasichana kadogo kakaona, kasichana kadogo kina gifti hao, kakaona, kakasema huyu angefika tu Samaria, kuna mtumishi wa Mungu, huyu tu angefika Samaria. Akasema tu hivyo, chombo kikatumika, chombo cha udongo kikatumika, chombo ambacho kilikuwa kina faida nyingi kikatumika hapo mahali. Kwa sababu gani? Mungu kila chombo ambacho amekiweka kina faida yake. Wewe uko na faida. Ni kujielewa. Ndio saa ingine tunakosa kujielewa, tunajiweka chini, na shetani anaona, anakuwa anataka tukae na tujifananishe na kila mwingine, ama tuone hiyo ni ya bishop, hiyo ni ya mchungaji, hiyo ni ya fulani, hiyo ni ya fulani. Uelewi kwamba Mungu amekuumba na amekupatia uwezo ambao ukitumia ule uwezo uko ndani yako, maandiko inasema unakuwa ni chombo cha faida. Wewe unaweza kujaza mashimo mengi ambayo yako hapa kanisani. Unaweza kufanya mambo ya ajabu katika ufalme wa kiroho, hata watu wakashangaa, huyu naye ametoka wapi? Mbona tulikuwa hatumsikii? Mbona tulikuwa hatujaona mambo kama haya yakitendeka? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe ulijielewa. Wewe uko unique. Wewe uko unique. Haleluya. Wewe ni mtu ambaye ni tofauti sana, tofauti sana na mimi, tofauti sana na wale wengine, na sio tofauti wa ubaya, ni utofauti wa kile Mungu ameweka ndani yako. Ukijielewa utainuka na uzibe mashimo yale Mungu anakuwezesha, na uzibe mahali ambapo kuna udhaifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko na uwezo, si kwamba hauna uwezo na unajua, si kwamba hujui. Mungu huwa anatujulisha, tunajua kuna kitu tunaweza kufanya, kuna mahali tunaweza kujaza. Siku nyingine juzi nilikuwa ninawaza kitu na kikaniponyoka. Kuna mahali Mungu alikuwa ananipeleka, yaani kuna kitu alikuwa anataka kunionyesha uwezo fulani, niamue mara moja na ikaniponyoka, yaani sikufikia. Sijui kama hiyo tuna mimi pia si nitaieleza namna gani. Yaani unasikia kuna kitu kinakuja na kinaenda, na ninajua kilikuwa kinakuja kiniweke katika mambo mengine tofauti sana. Alikuwa anataka kunionyesha uwezo fulani, lakini kaponyoka, mawazo ikabadilika, nikapoteza hiyo ambayo nilikuwa naelekea bila kufikia. Kwa hivyo wewe unajua ule uwezo uko nao, unajua mambo unaweza kufanya vizuri kabisa hapa na katika ufalme vizuri bila kung'ang'ana. Unaweza kujaza pengo, unaweza kuchimba shimo, unaweza kufanya mambo ya ajabu kwa na ile uwezo uko nao. Na kwa sababu gani? Ukielewa uwe ni chombo tofauti, hautategemea wengine wafanye.
Saa ingine tunategemea wengine wang'ang'ane na wanang'ang'ana, na unaona wanang'ang'ana, au unasema hii kanisa iko hivi na hivi, iko hivi, kumbe ni wale ambao wameachiwa, wanataka kuziba shimo ama kujaza mwanya ambao si wao. Yule ambaye anastahili kujaza ameketi akiona kwamba bila akiwa yeye mwenyewe hajajielewa ya kwamba yeye ni tofauti, na hiyo ndio anaweza kuifanya vizuri. Jambo la nne ambao ni juu ya vyombo, hiyo chombo ambacho kinatumika, chombo cha kutumika ni lazima kiwe ni chombo pia kiko available. Huwezi kushtuka na ukasema nahitaji panga na ukapata panga ikiwa katika nyumba yako hakuna panga, ama panga ikiwa ilienda kukata miti ya jirani. Chombo chochote cha kutumika ni lazima ikawa ni chombo ambacho kinapatikana. Inapatikana kwa njia gani? Inapatikana kila wakati, kwa ni chombo ambacho kiko tayari kuweza kutumika, chombo ambacho kinaweza kutumika na kiko tayari na kinapatikana kila wakati. Wewe unaweza kutumika, wewe ni chombo. Lakini vyombo vingi ambavyo vinastahili kuwa vinatumika havitumiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu havipatikani kila wakati. Kuna wengi wengi sana hapa, siwezi kuwategemea Jumapili wajaze pengo fulani. Kuna wengi ambao siwezi kuwategemea siku ya Jumapili twende mission na wao. Kuna wengi ambao siwezi kuwategemea siku ya Jumapili waweze kuwasha. Kuna wengi ambao siwezi kuwategemea siku ya Jumapili wajaze kitu fulani, wafanye kitu fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupatikana kwao si rahisi. Leo tuko na wao tunaonana, lakini Jumapili huwezi kutegemea ya kwamba utawaona, utawapata, watakuwepo kuweza kufanya kazi ya Bwana, watakuwepo kuweza kufanya ile kazi ambao Mungu amekuwekea kuweza kufanya. Na ndio naona sana sana katika nyumba ya Mungu kama hii, unakuta hata kisu kinalazimishwa kufanya kazi ya panga. Mwiko ambao unastahili kuwa si wa kukata, mwiko ambao ndio mwiko ambao unatumika kuvunja mti, kukata mti. Kwa sababu gani? Panga ile ambao inastahili kukata haionekani. Kazi ya panga imeachwa. Kwa sababu gani? Hapatikani. Panga haipatikani na mti unatakikana ukate. Unakuta kwamba kuna hiyo shida ya kwamba watu ni wengi katika nyumba ya Mungu, ni wengi mno. Maandiko inasema katika nyumba kubwa, yaani nyumba kubwa ni nyumba iko na watu wengi, watu ni wengi, lakini ni nani tutakayemtuma? Ni nani tutakayemtegemea? Ni nani ambaye atasimama kwa niaba yetu? Ni nani atatuendea? Ni nani? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Na ndio naona saa ingine uongozi unaenda kwa mtu mmoja, unaenda na mianya na mambo mengi yanabaki bila mtu kujaza hiyo pengo. Kwa sababu gani? Si kwa sababu watu hawako, lakini je, wanapatikana? Je, wanapatikana? Je, wanapatikana kila wakati? Wanapatikana ama hawapatikani? Sasa hiyo inakuwa ni pingamizi kubwa. Nakumbuka wakati mmoja kitambo kitambo, sijui ni miaka ngapi iliyopita, kama miaka 15 14 hapo, tulienda kufanya crusade hapo karibu na kwa kina Fred, na worship team yote ikutokea. Wale ambao tunastahili kuwategemea wafanye huduma hapo mbele hawakutokea siku hiyo, na wanajua kitu kimetangazwa, kitu ambacho yaani ni kitu ambacho ni muhimu, kitu muhimu, hawakupatikana. Na Mungu akainua wengine, si ni sawa? Lakini je, wewe au reliable are you? Wewe unapatikana kama chombo cha kutumika, unapatikana, unaweza kutegemewa kwenye madhabahu. Patikane siku ya Jumapili ukiwa hapo, na Jumapili ingine na Jumapili ingine. Wakati ambapo tulikuwa wachana na hapa, kila mtu anaweza kufanya kazi yoyote. Ile huduma nilikuwa kubwa, tulikuwa ukitaka kuingia kwa worship team tunakufanyia interview. Unakuta tunaweza kuwa tunataka Watu 30, lakini watu 300 wamekuja, kila mmoja anataka kuwa katika worship team. Kwa hivyo tulikuwa na parameters za kuinterview watu. Je, unaweza kupatikana? Je, unaweza kupatikana siku fulani na fulani kwa sababu ya practice? Ikiwa hauwezi kupatikana, hiyo tayari umeanguka interview. Je, unaweza kuafford kununua uniform ya kwaya? Unaweza kuafford kununua? Saa hii kwaya iko na uniform tatu ama manne, uniform tatu ama nne. Unaweza kununua ukawa na hizo uniform nne, uko na uwezo. Wengine wanachunjwa kwa sababu ya uwezo wa kununua uniform ya kwaya. Mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanachunja watu, lakini sana sana ni mambo na nafasi, ni mambo na kupatikana. Je, wewe unaweza kupatikana ndio ukaweza kutegemewa na mwanadamu na Mungu hata kule makazini kwetu? Haleluya. Kuna wakati nilikosa promotion, na ilikuwa ni promotion kubwa. Kazi ni nzuri kabisa, kazi yangu ilikuwa ni nzuri, ninajua kazi kabisa, ninajua kazi, lakini nilikuwa si mtu reliable. Nilikuwa si reliable. Naweza amka Jumapili nikajifanya hivi kwa kitanda, hata mke wangu alikuwa na kazi ya kuniamsha, nikajinyosha, nikashinda na kwenda choo. Sasa nikawa hiyo tu peke yake ndio iliniangusha, reliability. Kazi ni nzuri. Hata yule ambaye alipewa hiyo nafasi ilikuwa ni mtu ninamstahili mimi mwenyewe, kaikosa kwa sababu ya kuwa unreliable, kwa mtu ambaye sipatikani. Wewe ambao upatikani na unataka vitu, ndio unataka kufanya kazi fulani, lakini sasa wewe unapatikana, consistency yako iko namna gani? Tukifikiria kukuweka hasha, wewe unapatikana. Tukifikiria tukuweke mahali fulani, je, unapatikana? Halafu wale wanapatikana wakipewa, wale wanabaki wanasema anapeana tu kwa watu wake. Si habari na watu wake, ni wale wanapatikana, ni wale ambao ni reliable. Kama watu wa nyumbani ndio reliable, basi si watapewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu si habari na boma, si habari na jenta, ati jenta. Hakuna kitu inaitwa jenta. Vyombo vya Mungu ni vyombo vimewekwa kiwango kimoja, kimejazwa Roho wa Mungu moja. Ni vyombo ambavyo vinaweza kutumika kwa njia yoyote, bora tu iwe ni chombo kinapatikana, kipatikana. Wewe ambao upatikani, anza kupatikana, anza kupatikana, majukumu yaongezwe. Mtu ambaye anapatikana, ukianza kuja hapa mapema utajikuta una mwalimu wa Sunday yule anaongoza hapa, si kwa sababu ni mzuri kukushinda, anapatikana. Akimaliza Sunday anapanda kwa madhabahu, anapanda. Kwa sababu gani? Anapatikana. Si habari na kwamba ni deacon, si habari kwamba ni mzee tumetoka naye mbali, ni availability, availability. Akiwa available atafanya. Tuko pamoja. Kwa hivyo ni lazima chombo kikawe kinaweza kupatikana, chombo kinaopatikana. Juzi tumetafuta panga hapa, nikaenda kuagiza kwa jirani. Kwa sababu gani? Panga tunayo, lakini ilikuwa ipatikane, ilikuwa ipatikane mahali inastahili kuwa. Chombo lazima kipatikane, ndiye Bwana akaweze kukitumia. Jambo la mwisho la tano ni kwamba chombo chochote ambacho kinakuwa ni cha faida lazima kiwe ni chombo ambacho ni kisafi, chombo ambacho ni kisafi. Kuna wale watu ambao ni wavivu, hata hawana time ya kusafisha vyombo, afadhali sahani ikatupwa. Kuna mama mmoja aliachwa na mume wake kwa sababu ya uvivu. Yaani akitumia sahani baada ya kuiosha anaenda inaitupa kwenye pipa. Kwa sababu gani? Kwa sababu si safi, anaitupa kwenye pipa. Yaani ni mvivu kiwango cha kwamba hawezi osha sahani ile ambayo imetumika hapo nyumbani. Na kwa sababu ya hiyo mwanaume akasema mimi siwezi kaa na huyo mtu mchafu namna hiyo. Haleluya! Ikatupwa, akatupwa nje na vyombo, kwa sababu ya kwamba chombo hakiko kisafi, hakiko kisafi. Lazima wewe mwenyewe ukajiweke msafi ndio uweze kutumia. Na ndio maandiko ilianza na kusema hapo mstari wa 21, kila chombo ambacho kinajitakasa, kile ambacho kinajitakasa kinakuwa ni cha faida, kile ambacho kimejitakasa.
Kile ambacho kimejiconsecrate, kimejitenga kinakuwa ni cha faida. Na ukisoma Zaburi ya 51 mstari wa 10, Daudi alisema, Bwana niumbie moyo mpya, Bwana niumbie moyo mpya, niumbie moyo msafi, niumbie moyo msafi. Yaani moyo msafi, moyo ambao ni msafi, mtu wa Mungu ambaye ni msafi, mtu wa Mungu ambaye amejitakasa, mtu ambaye anapatikana, mtu ambaye anajua ya kwamba Mungu amemweka uhai kwa sababu ya kutumika kwa mambo fulani, kwa sababu ya kuziba mianya fulani katika ufalme wake. Mtu ambaye anaelewa ya kwamba yeye ni chombo ambacho Bwana anakihitaji, kuna njia anajiweka, na njia moja ya kujiweka tayari ni kujitayarisha kwa njia ya kusafisha moyo wako. Huwa tu mtu ambaye unajua ya kwamba wewe uko tayari. Na unakuwa tayari namna gani? Unakuwa tayari kwa kuwa msafi. Kule kwangu tukija ibada saa ingine asubuhi, naona watu wanakuwa busy hapo jikoni, wanaosha vyombo. Sasa nauliza, kwa nini unaosha vyombo na tunastahili watu natoka? Wanataka kuwaweke sana. Jioni wasihangaike. Jioni wakija na haraka haraka hapo wasianze kuosha vyombo, wanajiweka tayari. Na Mungu wetu anataka chombo kilio safi, chombo ambacho kinaweza kutumika anytime anywhere. Kwa sababu gani? Kwa sababu kimejiconsecrate. Na njia ya kujiconsecrate ni njia ya kuomba. Unaamka asubuhi, unajiconsecrate, unajiombea, unajitakasa, unajiweka tayari kwa yale ambao yanaweza kutokea katika maisha yako katika siku hiyo, kwa ajili ya Bwana unajiweka tayari. Bwana akusaidie. Ni mambo muhimu, na Bwana anatuhitaji sote. Hiyo huduma si ya mchungaji, hiyo huduma si ya familia fulani, hii huduma si ya watu fulani, ni ya kila mmoja wetu. Lakini ni lazima tukatambue ya kwamba kuna parameters ambazo maandiko inazungumzia hapo katika mahali tumesoma juu ya vyombo vile vilio katika nyumba ya Mungu. Wewe unaweza kuwa chochote, unaweza kuwa chochote. Mungu alikupatia ability, akatupatia roho wake, akatupatia uwezo wa kuflow in our parameters ile ambao ametuweka tuwe ni chombo cha dhahabu. Haijalishi hata kama ni chombo cha udogo, kama kitaweza kujitakasa, kama kitaweza kuwa available kutumika, hata kama utakuwa unajua hata maisha yako ulimwenguni kuna watu wana ujuzi zaidi, kuna watu wamesoma zaidi, kuna watu wako na uwezo fulani ambao wako nao, lakini sasa shida ni unaweza kuwa na uwezo, unaweza kuwa na elimu, lakini ukawa unreliable, ukawa ni mtu ambaye hawezi saidia mtu, mtu ambaye ana hekima yake. Afadhali apate mtu ambaye ako consistent, amfundishe. Hata saa ingine nimefanya kazi mahali ambapo employer alikuwa anapeleka watu kusoma, naweza kukupeleka hata ukapate masters South Africa, ajali gharama, bora tu uwe ni chombo ambacho anajua iko available, iko tayari kwa ajili ya kazi yako, ata invest katika maisha yako. Na Mungu wetu anafanya namna hiyo. Akiona chombo ambacho kinaweza kutumika, attention yake inaelekea kwa hiyo chombo, inaanza kuflow. Unakuta huyu alianza na uimbaji, anakuja kesho unakuta ana evangelist, unakuja kesho unakuta amekuwa nabii, unakuta anaenda, viwango vinainuka kila wakati, kwa sababu Mungu anataka watendakazi, anataka watu ambao anaweza kuwatumia. Na ukiwa wewe mwenyewe umejitakasa, umejiweka tayari maisha yako na moyo wako, na uko available, uko available, uko available kwa ajili ya Bwana, unajielewa kwamba pengo ambao unaweza kuziba hakuna mwingine. Usipoifanya kazi ya Mungu inasimama, na ujue kwamba Mungu alikuokoa na anakuhitaji. Anakuhitaji, si kwamba hakuhitaji. Tunaweza kuwa kwetu sisi tunakuwa na mtu wa kawaida, lakini anza tu, anza, utaona ukawaida ukiishia hapa, kwa sababu Yesu alisema ya kwamba mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Yaani aliona hizo limitations ambazo tunajiwekea.
Na tukijiwekea tunaanza kuishi tu, tunasema kwamba hai, mbona hata iko hivi na hivi, sitambuliki, sifanyi hii, kwa nini sipewi hiyo? Na kwa sababu kuna vitu. Ukiangalia hizo mambo matano, najiuliza tu, sure, kweli mimi ninaweza ku carry out a certain responsibility kwa sababu ya ile laxity, kwa ile kutowajibika, kwa sababu ya ile kutojielewa, kwa sababu ya ile kuwa tu kukaa tu kawaida. Ni lazima usonge mstari wa mbele. Kazi ya Mungu ni kazi ambayo si ya kuwezeshwa, ni kazi ya wewe mwenyewe kuinuka. Ndio maandiko inatupa mzigo kwako, inasema wewe, sio mchungaji akutakasa, sio mchungaji akuappoint, ni wewe, kile chombo ambacho kinajitakasa, yaani kinajitakasa. You can go anywhere you want, you can be anything you want to be. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukijitayarisha, ukijitoa, ukijitakasa, hadi ukijielewa ile mahali ambapo unastahili kuoccupy. Na ndio ninasema kuna siku juzi juzi nilikuwa ninaelekezwa, unasikia ni kama unaelekezwa na Roho Mtakatifu mahali, alafu ikakatika, sikufika. Wewe mwenyewe unaweza kujiamulia ni maisha gani ya kiroho unataka kuishi, ni kazi gani ambayo unaweza kufanya, ni wapi ambapo umepungua, ni nini ambayo inaweza kuleta shida. Mimi nilikosa promotion kwa sababu ya kutokuwajibika, kutokuwa mtu reliable. Ndio kazi nzuri na kila mtu alikuwa anajua hiyo ni ya Daudi, lakini niliponyoka. Na baadaye ndio nilikuja, wakati huo nilikuwa sijaokoka. Wakati nilipookoka ndio nilijua hapa kweli, hata kama ni mimi singe promote mtu kama mimi, singe promote mtu kama mimi. Sina sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya lack of reliability. Huwezi kutegemea kila mahali, kila mahali inaenda, hata kwa boma zetu, hata nyumbani, ati nikute kiwango siwezi kumtegemea, mara yuko, mara yuko, mara hii, mara hii, mara hii, mara hii. Sasa si unakuwa sasa mambo hayaendi vizuri, haizi enda vizuri. Kwa hivyo ni lazima sisi ni vyombo, kila mmoja wetu ni chombo, hata kiwe ni cha udongo. Kuna zile ambazo ni za udongo zimepakwa mafuta, ziko mahali fulani, ama zinaweza kufanya mambo fulani. Kuna zile ambazo ni za miti za nini, lakini chombo ni chombo. Maandiko yanasema kila chombo, chombo chochote kikijitakasa, inakuwa ni cha faida. Maombi yangu ni kwamba uelewe ujumbe huu, uelewe. Hiyo ndio muhimu, uelewe ni nini maandiko inasema. Elewa Roho wa Mungu anasema nini. Uelewe tu hiyo ya kwamba wewe ni chombo na mwenyewe anakihitaji, si kwamba Mungu akihitaji. Ndio Yesu anasema, ukisoma kitabu cha Ufunuo, jana tulikuwa tunafundishwa Ufunuo baada ya asubuhi. Ukisoma Ufunuo 22, Yesu anasema naja upesi, naja upesi nikiwa na zawadi, nikiwa na ujira mkononi wa kupea kila mtu kulingana na kazi ile ambayo alifanya. Alifanya akifanya nini? Akimfanyia Bwana. Hiyo kazi pia unaweza kufanya kama chombo, si bure. Mungu akija anakupea ujira, na zaidi ya hiyo ujira ambao atakuja nao, ukiwa wewe mwenyewe umejitoa, naye anakuwezesha, anaendelea na kupaka mafuta siku hadi siku, anakujaza siku hadi siku, akuinue, anainua from one level to another, anaendelea na kuinua, kuinua wewe. Unakuta ulianza kung'ang'ana na kuimba, hiyo sauti yako ya kung'ang'ana inanyoroshwa, inaanza kuwa acceptable kwa watu, inafikia mataifa, anakuinua. Na huko ana sauti ulikuwa unazimwa, unazimwa, unaambiwa huwezi. Kuna kijana mmoja tulikuwa naye kwa hiyo hiyo kanisa ambayo nimetaja, alikuwa anaanguka interview, alikuwa anaanguka tu kwa sauti, watu walikuwa wanaanguka kwa sauti, sauti ya unakuta hiyo sauti hakuna tena hapo, hakuna hoto hapo, hakuna safrano hapo, hakuna besi hapo, hadi sasa ni sauti haiwezi fika mahali, anarudishwa nyumbani. Na siku moja akapitishwa kwa bahati mbaya, na alipopitishwa ndiyo Mungu akamuinua, akainua kanisa na uimbaji kabisa, worshiper hapo makuongoza, kainuliwa.
Na hiyo hiyo sauti ambayo ilikuwa inakataliwa kwa sababu gani? Kwa sababu ni chombo kilikuwa available, ni chombo ambacho kilielewa makusudi ya Mungu, ni chombo ambacho kilijitoa na Mungu akaendelea na kukiinua na kukiinua. Tuko pamoja? Kwa hivyo wewe, hakuna jambo ambalo hauwezi kufanya na hakuna kitu hauwezi kuwa. Hakuna jambo hauwezi kufanya na hakuna kitu hauwezi kuwa. Sine sawa? Hakuna. Bora tu ujielewe na ujitoe. Amen. Haleluya. Mimi nimesema sitaki ufanye kitu, nataka tu uelewe ujumbe huu, hivyo tu peke yake. Ujielewe na uombe Mungu. Uombe Mungu ujielewe zaidi. Ujielewe wewe ni nani na ni nini ambao Mungu anataka na unaweza kufanya. Hapo mengi, hapo mengi. Haleluya. Lakini tembea na hizo five parameters. Sichunguze tu, usunguze, uangalie mwenyewe uone. Ukimanage utashangaa. Maandiko haitoki, haisemi ngojea Roho Mtakatifu aje akufanyie. Maandiko inasema kile chombo ambacho kitajitakasa. Mambo yako mikononi mwako wewe mwenyewe. Ukijiamulia, ukikanyagia hapo, ukitembea hivyo na ukang'ang'ania hapo, Mungu wetu hana shida, ashakupea. Ni chombo already, wewe ni chombo, ushapita mtihani wa kwanza, wewe ni chombo. Kiko hapa, ni chombo, unaweza tumika. Wewe don't limit yourself. Si sawa? Be useful, tenda yale ambayo Bwana anakuongoza. Kazana, si lazima ujulikane ama upewe cheo na mchungaji, si lazima. Ukiingiliana na hiyo, hata Mungu mwenyewe atakuinua. Si sawa? Atakuinua. Si habari na mchungaji, si habari na uongozi wa kanisa. Anza kufanya. Tutasikia tu huko na tutaona. Ni sawa? Tutasikia na tutaona. Tutasikia na tutaona. Mimi nakumbuka kuna wakati nilijua ukweli huu, nilianza kuwa na bidii na kanisa ile nilikuwa nikawa ni kama nimetoka, naenda kwa kanisa ingine huko mbali kufanya huduma, nikawa nafanya kazi. Si niliitwa, nikarudishwa, nikaja nikapewa majukumu ya juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kilionekana huko nilikuwa, kaonekana huko. Si ni sawa? Kwa hivyo wewe ukianza, ukijielewa na uanze, Mungu atajua, tutajua, watu watajua. Si ni sawa? Kwa sababu si habari na sisi, Mungu anajua. Si ni sawa? Na yeye ndiye anainua watu wale ambao maandiko yanasema chombo kile ambacho kimejitakasa, kile ambacho kimejitakasa, jitakase. Jitakase mwenyewe, hiyo ni sehemu ya kwanza. Jitakase, kuwa available, jitokeze uwanjani, acha kufanya mambo nusu nusu. Jitokeze, na yule Mungu ambaye anawezesha watu ataingilia na makusudi yake juu ya maisha yako. Amen. Nataka tuombe, tuinamishe vichwa vyetu. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante. Uko na neno, uko na neno, uko na neno kila wakati.